Niwaambie kweli kwamba wale wote waliosema bandari imeuzwa na wakakaa wakapotosha watu, leo hii wako ndani wote. Na nimewaambia fanyeni fujo mnavyofanya, nitashughulika na mtu mmoja mmoja.
Mimi jana nikiwa pale feri nilisema baadhi ya watu ambao wamekuwa ni wakosoaji wa hii mikataba wengine wamekusha kamatwa. Sasa kukamatwa hakumaanishi wamekamatwa kwa sababu alikuwa anakosoa nini mkataba. Yaani unaweza kusema yule jamaa aliyekuwa anakunywa pombe hapa na kututukana sisi amepata ajali. Haimaanishi wewe ndio uliyesababisha ajali. Unawaambia watu
Sasa katika hiyo muktadha huo sasa, mkuu wa mkoa, huoni kwamba watu watahusianisha moja kwa moja na kile ambacho umekisema?
Sasa kuhusianisha, ndio maana nipo kufafanua. Ndio maana nipo kufafanua kwamba kule hawajakamata kwa sababu Chalamila kasema. Mimi am not mahakama. Mahakama ipo, ina weredi.
Na nimewaambia fanyeni fujo mnavyofanya, nitashughulika na mtu mmoja mmoja. Na mimi naomba niwaambie kweli kwamba wale wote waliosema bandari imeuzwa na wakakaa wakapotosha watu, leo hii wako ndani wote. Na nimewaambia fanyeni fujo mnavyofanya, nitashughulika na mtu mmoja.
Eneo hili la bandari limekuvua nguo. Ndio maana wewe mwenyewe umetokea kwenye televisheni kwanza kujitetea kwamba lakini hiyo haina maana, msinitafsiri vibaya, haina maana kwamba kweli wamekamatwa kwa sababu hiyo. Wewe mwenyewe umesema kwamba waliongea kuhusu bandari wamekamatwa, wamewekwa ndani. Wewe mwenyewe unakuja kusema msinitafsiri vibaya. Hiyo ni ishara, ili sakata la bandari litawavua nguo wengi. Wengi mtajulikana upapeti na unafiki wenu mliokuwa nao. Ya, haleluya, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema nije niseme nawe. Na kwa kadri nipatavyo nafasi kama mjumbe wa Mungu, napenda kuwatazamisha watu wote kwa vile ambavyo Mungu alitaka waishije. Watu hao si tu watu labda wakulima fulani wa vijijini, hali kadhalika watu ambao wana nafasi kadha wa kadha za uongozi katika mamlaka za serikali zetu, wangetakiwa kufahamu pia maisha ambayo walikusudiwa wawe wanaishi, walitakiwa wawe wanaishi. Ujumbe wangu wa leo uwe special kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliyeko sasa Albert Chalamila, pamoja na baadhi ya watu wenye namna kama za kwako. Nikwambie jambo kwamba unachokifanya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na baadhi ya wengine kama spika wa bunge na viongozi wengine wa dini kama akina Bendera, akina mzee wa upako, mnachokifanya mnashusha hadhi zenu, mnashusha ubinadamu wenu, mnaondoa hadhi ambayo mbele ya wanadamu mlikuwa mnaonekana ninyi ni wanadamu, mnaingiza mitazamo ya watu kuwaona ni watu ambao ni machawa, ni makatili, ni wanyama na tabia nyingine za kikatili kama hizo. Kwa nini naongea lugha hii? Kwanza moja, ieleweke. Neno chawa, yani ashakatokea mtu yoyote labda akafikiria kwanza labda kunikamata kwa sababu nimesema mnaonekana mbele za watu kuwa ni machawa. Chawa ni nini? Kwanza chawa neno ambalo rais mwenyewe ndo ambaye alianza kulitumia kwamba mnaweza mkanisema vibaya mimi nikanyamaza kimya, lakini sasa machawa wangu wale. Kwa hiyo chawa alivyolitamka machawa wangu wale ni kama ni watu ambao wana support kila anachofanya rais, regardless yako mambo anatakiwa yakosolewe, kwa sababu rais anaposema mimi naweza nikakaa kimya, manake ziko nyakati anakaa kimya kwa sababu anafahamu udhaifu alionao, anafahamu eneo aliloleta uzembe, anafahamu eneo ambalo hana uwezo nalo. Lakini wako watu wanao support kila kitu, na wakati mwingine huenda hiyo inakuwa ni njia ya wao kupata vyeo au kubaki kwenye vyeo au kupandishwa vyeo. Na ni kwa sababu hiyo watu hawa huwa wanalazimika Kuongea maneno ya kujipendekeza au kuonekana wazuri mbele ya huyo rais, ili wanapojipendekeza na kuonekana wazuri mbele ya huyo rais, basi rais aone sababu na maana ya kuwachagua wao, kuwaweka kwenye nafasi mbalimbali, kwa sababu watamtetea. Mara kadhaa imetafsirika kwamba kuwa mkuu wa mkoa au kuwa mbunge ni kumtetea rais. Lakini kiujumla kuwa mkuu wa mkoa, kuwa mtumishi wa serikali ni kuwatetea raia, ni kutetea haki za watu unaowasimamia. Ndio maana Dr. Slaa alisema ibara ya 8 ya katiba inasema kwamba mamlaka ya serikali inatoka kwa wananchi. Wananchi ndio waliowapa mamlaka serikali. Wananchi ndio waliowapa mamlaka serikali. Haya, ibara ya 8 ya katiba mimi sijui. Lakini tukirudi kwenye ubunge, mbunge mpaka amepata nafasi ya ubunge ni amepigiwa kura na wananchi. Ni wananchi wameona huyu aweza akawa muwakilishi wa kutetea rasilimali zetu. Huyu aweza akawa mwakilishi wa kutetea mahali ambapo tutakuwa tunaonewa. Lakini hebu ona katika mazingira ambayo rasilimali zinahatarishwa hivi, bandari zote za Tanganyika, kuanzia bandari ya Dar es Salaam na bandari zote za maziwa zinahatarishwa hivi, wanatokea watu kama akina Albert Chalamila wanasema wale walioleta chokochoko wamepotosha watu kuhusu bandari, wamekamatwa wote, wamewekwa ndani. Ile inakuwa ni kitu ambacho pitia comment za watu utasikia watu wanasema machawa wanazidi kuongezeka. Manake hadhi uliokuwa nayo Albert Chalamila, hadhi uliokuwa nayo spika wa bunge, watu wanapowaona mna support kila dhuluma inayoendelea, wanawatoa kwenye hadhi hiyo, kwa sababu mwanadamu si atamiliki mali kiasi gani. Takuja nitoe clip, jifunze kujua kama unapendwa. Magufuli amekufa katika namna ambayo hana mali nyingi. Magufuli amekufa katika namna ambayo watoto wake mpaka sasa sio kama kina Ridhiwani. Magufuli amekufa katika namna ambayo watoto wake hawajulikani, ni kama hawana cheo chochote serikalini. Sio kama akina Ridhiwani ambao kabisa unakuta ni mbunge, kama vile ubunge ni wa ukoo. Lakini Magufuli katika msiba wake watu walikuwa wanatandika kanga na vitenge na wengine kulala mabarabarani. Jifunze kujua kwamba unapendwa. Wanadamu always huwa wanampenda mtu anayepigania ubinadamu. Mfumo wa uongozi wa mtu kama Magufuli ulikuwa ni mfumo wa wachache wanaojiita serikali, wao wanabanwa na wengi tunaoitwa raia tu tunapata. Mfumo wa uongozi wa Mama Samia ni mfumo wa wachache wanaoitwa serikali, mawaziri wa bunge wao wanapata, na wengi tunaoitwa raia tu tunaminywa. Sasa kwa nini naongea haya? Kiongozi wa juu yeye tayari jahazi limeyumba kwa sehemu kubwa, lakini sisi tulioko chini tunakuwa tunaendeshaje mambo? Albert Chalamila umetolewa Kagera kuja Dar es Salaam wakati wa sakata la Kariakoo, na kauli zako za mwanzo kabisa ulipokuwa unakuja Dar es Salaam zilikuwa zinawatia watu matumaini. Kijumla, kwa watu wenye intelijensia kama mimi hapa, nilikuwa nafahamu ya kwamba uhamisho wako, zile teuzi na tenguzi, wewe kupangiwa mkoa wa Dar es Salaam, ulikuwa ni uhamisho wa kisiasa, ulikuwa ni uhamisho wa watu wao wanafahamu wamepata kiongozi bora, mkuu wa mkoa bora, wamepata mkuu wa mkoa ambaye ana msimamo kama Magufuli. Lakini kauli zako za mwanzo na kauli zako nyingi zilikuwa zinatia moyo Watu kuona ni kama amekuja kiongozi mwenye msimamo. Ila eneo hili la bandari limekuvua nguo. Ndio maana wewe mwenyewe umetokea kwenye televisheni kuanza kujitetea kwamba lakini hiyo haina maana, msimtafsiri vibaya, haina maana kwamba kweli wamekamatwa kwa sababu hiyo. Wewe mwenyewe umesema kwamba waliongea kuhusu bandari wamekamatwa, wamewekwa ndani. Wewe mwenyewe unakuja kusema msinitafsiri vibaya. Hiyo ni ishara, ili sakata la bandari litawavua nguo wengi. Wengi mtajulikana upapeti na unafiki wenu mliokuwa nao. Mimi ninachokisema, sakata hili spika wa bunge limekuvua nguo, umejulikana kwamba wewe ni bendera fuata upepo. Angalau akina Ndugai waliotoka kwenye hizo nafasi waliongea nchi itauzwa, na ndiko tunakoenda. Ni kweli bandari haijauzwa, lakini kuingia iga ambayo ina vipengele visivyoeleweka, kuingia iga ambayo haiko clear, wananchi mnalalamika, lakini serikali bado mnasonga CCM mbele kwa mbele, mliipenda wenyewe. Hiyo ni ishara ya karibu sana na kuhatarisha rasilimali zetu na hata uhai wetu, ulinzi wetu na hata uhuru wetu. Lakini mnakuweko watu ambao watu waliweka imani kwenu, watu walikuwa wanawaamini mna ubinadamu, watu walikuwa wanawaamini mna utu. Sakata la bandari linawavua nguo, sakata la bandari linawaonyesha makucha mliokuwa nayo. Baadhi ya Wazanzibari wanasema hapa kwa kweli sasa hivi tumejua chuki mlionayo. Sio chuki. Sakata la bandari linawavua nguo, kila mwenye roho mbaya anajulikana. Ili sakata ndio maana wahubiri kama nyie akina Mzee Pako mlikuwa mnaonekana kana kwamba sakata la bandari, kila mwenye akili timamu anakuwa anafahamu ya kwamba huyu ni puppet, ni chawa. Anakuwa anafahamu ya kwamba huwezi ukaunga mkono jambo linalohatarisha rasilimali zetu kama hili. Hata kama wewe ni mwajiriwa wa rais, uwe tayari kupoteza cheo ili kulinda hadhi yako uliyokuwa nayo. Niliwahi kusikia historia ya mtu mmoja kule Zambia, alikuwa anaitwa King Cobra. King Cobra alikuwa ni mtu ambaye aliwahi kuingia kwenye ubunge, kwenye waziri, na akafukuzwa ule waziri kwa sababu ya msimamo wa kusimama katika utu na haki na ubinadamu. Ni vema ukawa unajulikana wewe ni mtu, ni kiumbe uliyenyooka, wewe ni kiumbe ambaye kauli yako ni ndio ndio, kauli yako ni sio sio. Sio leo unaenda huku, kesho unaenda huku. Kipande kikubwa cha nyewe wabunge ni michawa, mipapet tu. Sababu wengi kipindi cha Magufuli mlikuwa mnasema kwa kweli tunaiona kazi ya Mheshimiwa Rais kwa kweli, lakini Magufuli ameondoka, hakuna hata mmoja anayeongelea kazi zake. Kila mmoja anaongea Magufuli aliharibu nchi, kila mmoja anaongea kana kwamba Magufuli ni mtu mbaya, huyu mama ndo anayetengeneza nchi. Anatengeneza nchi kwa lipi? Yako maeneo watu wanapiga kelele, watu mnainuka mnasema angekuweko Anko Magu. Anko Magu aliwahi kuingia mikataba kama hii? Viongozi mnaoitwa viongozi wa dini, viongozi wa uchawa kama kina Mzee Upako. Kuna maeneo serikali inapitisha tozo, mnasema tozo zinatakiwa. Serikali inapunguza tozo, mnasema hii ni serikali sikivu. Yaani wewe ni mtu wa aina gani? Wewe ni mtu wa aina gani unageuka geuka? Mara ndio mara sio, uko upande upi? Mbona ueleweki? Unakuwa ni chawa, unapoteza hadhi yako. Fuatilia comment za watu kwenye hizi clip. Utasikia bwana, kweli huyo nilikuwa namheshimu, lakini sasa hivi amegeuka kuwa chawa. Watu wanasikitika, wanasema kwa kweli idadi ya machawa, idadi ya watu wanaoshindwa kusimama katika usahihi inazidi kuongezeka. Mimi nakwambia Albert Chalamila, wewe ni Mkristo, utahukumiwa kwa kutumia Biblia. Wewe jua ya kwamba binadamu sio ana mali kiwango gani, binadamu sio ana cheo gani, binadamu ni usahihi wa mambo anayokuwa anafanya. Imagine, sijajua maisha ambayo mnakuwa mnaishi kwenye uongozi, lakini kwa maisha kama ninayoishi mimi hapa, bila kujalisha how many criteria I have, nafasi yoyote ambayo mimi naweza nikapewa, jambo la kwanza nitasimamia utu na ubinadamu. Na kama nilipiga kelele kuhusu binadamu nikiwa siko kwenye nafasi yote, nikiingia kwenye nafasi na jambo lolote nitakalolijua, cha kwanza nitaliweka wazi, kwa sababu mimi nataka nijulikane na jamii yangu Ya kwamba nadiri na shughulika na ubinadamu. Ubinadamu ndio kipaumbele changu. Ubinadamu ndio utu, ndio maana ya mimi kuishi. Nisiposhughulika na ubinadamu, jambo lolote ninaloshughulika nalo, nashughulika na upepo. Mwanadamu, Albert Chalamila uliwahi kusema ya kwamba mali, pesa kitu gani? Mwanadamu, utazikwa na utazikwa katika jeneza. Mwanadamu, usiposhughulika na ubinadamu, unashughulika na upepo. Hata kama wake wako, mke wako, watoto wako, ukoo wako utafaidi mali, lakini ni mali ambazo utafaidi kwa muda kitambo, kukiwa kuna jamii kubwa ya Watanzania wanaolia kwa sababu ya tabia yako ya uchawa. Mwanadamu, sikia siku ya leo ya kwamba hata kama utamiliki vitu kwa udhalimu, utamiliki vitu hivyo kwa muda kitambo, na ndivyo maandiko yalivyosema ya kwamba siku zako mwanadamu ni chache, nazo zimejaa taabu, ukubali ukatae. Siku zako mwanadamu ni chache, hata uwe chawa hautaishi milele. Ni vema ungejifunza kuishi katika ubinadamu na usahihi wa mambo. Naongea nawe Albert Chalamila. Hapa ninavyoongea niko Dar es Salaam. Nafahamu una power, una nguvu, una uwezo wa kunifanya chochote. Lakini mimi kama mtu wa Mungu nakuwa naongea kama sauti ya Mungu. Kwa kuwa wewe mwisho yote, kama Biblia ilivyosema, mwanadamu ni mavumbi, naye atarudi katika mavumbi. Jizime data unavyojizima. Hayo maandiko ni ya ukweli. Yaani hakuna ukweli unaozidi ukweli wa Biblia na maandiko na Mungu. Na Mungu. Hakuna ukweli unaozidi ukweli wa Mungu, hakuna. Mimi hata mtu akinikamata atanikamata kibishi. Lakini watu mnakuwa mnafahamu maeneo ambayo watu wanalia, dhuluma inaendelea. Simama upande wa watu, usisimame upande wa mapapeti, unapunguza hadhi yako. Kuna comment watu walikuwa na comment, Albert Chalamila unafaa kuwa kiongozi, unafaa kuwa rais. Kwa kweli wewe ndo the spirit of Magufuli is living. Angalia sasa baada ya wewe kuwa umeongea kwamba waliofungwa kwa sababu ya kupinga bandari, waliopinga bandari wamepotosha umma, wako jela. Angalia comment za watu wanavyo comment. Utasikia watu wanasema kwa kweli machawa wanaongezeka. Utasikia watu wanasema nilikuwa nakupenda lakini sasa. Hiyo kauli ya nilikuwa nakupenda sio kadhani utabiri mzuri. Huo ni utabiri mbaya. Yeyote ambaye unaendelea kushikamana na serikali hii, yeyote ambaye unaendelea kuunga mkono dhuluma na dhuluma inaendelea, unakaa kimya, wewe jua Mungu atakapokuja kuadhibu na kupiga nchi na serikali ya CCM itakavyoanguka, na wewe utaanguka na uovu ulio support. Utaanguka tu. Utaanguka tu. Kuna atakayeishi kwenye madaraka yoyote milele. Somea andiko moja tu katika Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa pili 1 mstari wa 17. Basi nilipokusudia hayo, je, nalitumia kigeugeu au hayo ni yakusudiayo na yakusudia kwa jinsi ya mwili, kwamba iwe hivi kwangu kusema ndio ndio na sio sio? Lakini kama Mungu alivyo mwaminifu, neno letu kwenu si ndio na sio. Ni vema uwe ni mtu uliyenyoka, usiwe na kauli mbili. Uwe ni mtu uliyenyoka, uwe ni mtu anayekufahamu. Wewe ni mtu wa ndio ni ndio, ubinadamu ni ubinadamu. Vyovyote vile, lakini niwatumie tu ujumbe huu. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, Spika wa Bunge la Tanzania, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson, wahubiri kama akina Mzee Opako, akina Bendera, kina Mzee Opako, baadhi ya watu wana comment walikuwa wanawaheshimu. Sijajua walikuwa wanawaheshimu kwa lipi, lakini hadhi yenu imeshuka baada ya kusapoti kila kinachoendelea. Ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani akiwaambia kwamba itengenezeni njia ya Bwana kwa matendo yenu na anyosheni mapito yake. Kila kilima na vilima vitashushwa, kila bonde Litainuliwa, na kila palipoparuzwa pata sawazishwa. Na ni heri kila mtu atakayefungwa, atakayeteswa, hata kuuawa katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake, kwa maana Bwana yu karibu na kuja. Amen.